Akaniambia nimpe 100 atanitext usiku. Kwa hiyo data atabuy nayo data. Sasa hii tena inakuwaje?
Ile 100 hii yenye nimekupea.
Eh, hiyo.
Kumbe hiyo 100 ulikuwa umeenda kupea wasichana. Unaona huyu kijana huyu.
Mhm.
Huyu kijana hata ndiye atoke ushago, alichangiwa kuja Nairobi.
Mhm. Mm.
Huyu kwao ushago, sisi tukipaka rangi huku kwa nyumba, wao ushago wanapaka rangi na matope. Unaonanga venye wana mix matope na samadi, wanapaka hivi.
Mhm.
Hiyo ni kama ku prevent pests.
Mzee ni sawa.
Alafu ako hapa, we nani?
Ni sawa tu.
Ni nini tena?
Haina shida.
Haina shida aje?
Iko sawa.
Kwani tena umejam?
Sijajam bwana.
Unajam juu ya msichana wenyewe?
Niko sawa.
Alikuwa wako?
Hapana.
Sasa shida ni nini?
Lakini atanirefund.
Akurefund nini?
Ni sawa.
Akurefund, nilikwambia umpe.
Hapana.
Mimi si nilikupatia 100.
Eh.
Ukaona ni sawa umfanyie nini?
Favor.
Umfanyie favor, si ndio?
Eh.
Sasa hiyo favor because sasa she is your favorite. Sawa?
Eh.
Itabidi umeenda kujifavor, ukitafuta venye utanifavor hiyo deni yangu. Sawa sawa?
Ni sawa tu.
Toka hapa enda home. So babe.
Twende babe.
Ah. Nasemaje?
Niko fiti kiyeka, unasemaje?
Sijakuona siku mingi mzee na tunakaa ploti moja.
Ah, kazi ndio imekuwa mingi. Unajua sisi watu employed hatunanga hiyo time ya ku idle.
Eh.
Unajua unemployed youth kama wewe ndio mnasumbua sumbua hata mnaenda maandamano nini.
Oh.
Lakini sisi watu wenye tuko employed hatuna story mingi.
Oh, iko sawa.
So
Mzee umenipigia ngoja. Ah. Umenipigia story sana, si hata unisaidie hata 100. Nikopeshe 100 nitarudisha.
unajua wewe mambo yako nimesikia sana. Nimesikia ulipangi madeni.
Nitarudisha. Nitarudisha. Kwani deni gani nishaikosa kukulipa?
Mimi sijakuwa na deni yangu, hujakuwa na deni yangu, lakini kulingana na watu wenye wamekuwa na umekuwa na madeni zao wanasema ulipangi madeni.
Nitarudisha na interest ya 20 bob.
Sitaki. Mi nakupatia pesa kiroho safi, sitaki mambo ya kunirudishia nini.
Eh. Sawa.
Niambie tu imekaa mbaya nikujenge 100, hiyo story ishe. Mambo ya ati nitakurudishia hiyo ni uongo. Hata unajua ni jaba.
Sawa, nisaidie.
Si ndio?
Sawa, nisaidie. Eh.
Na unajua sasa shida sijabeba simu. Ah, kuna bahati niko na cash hapa.
Haya. Sawa, nimeshukuru.
Iko sawa, si ndio?
Sawa. Haya.
Ah, na utafute kazi, si ndio?
Haya.
Wewe utabeg miaka yako yote.
Hapana.
Unajua miaka inasonga. Sasa uko na miaka ngapi?
36.
36 na bado una beg.
Eh.
Wewe imefika mwisho.
Ni sawa.
Ah, hata utie bidii itakuwa ngumu.
Haya. Haya.
So babe, tukifika center unikumbushe nikununulie hizo shopping zenye ulikuwa unataka urudi nazo, cause mimi nikienda hivyo nitarudi kesho asubuhi.
Mm. Yeah. Mhm.
Juu sasa lazima niende nishughulikie nini, si ndio?
Sawa.
Si tuende hivyo, nitakuacha hapo lakini ai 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 ai.
Sawa babe.
Sijabeba simu yangu. Acha nilete simu ndio niende hivyo, si ndio?
Sawa. Haya.
Sasa uko fiti?
Poa sana. Niko poa.
Mbona umesimama hapa peke yako?
Natulia tu hapa hivi.
Unajua mi nakaa hapa hivi ndani, lakini sasa nilikuwa nasema si hakuna mtu unangoja hapa, si ndio?
Aha. Eh, hakuna.
Si at least hata unipee namba tutaongea online.
Namba si issue.
Eh.
Sasa ungeniekea so at least ni buy data, alafu ni kutext WhatsApp.
Hapo iko sawa.
Yeah.
Ndio hii 100 utanunua data, alafu utanitext usiku, sawa?
Yeah. Okay. Yeah, haina shida.
Sasa uniwekee namba.
Hey. Mzee, ukoje?
Eh, niko poa?
Naona uko hapo.
Ndio nimepatana na huyu sahii tunaongea ongea tu.
Oh.
Mm. Sasa
Nikuulize. Ile 100 ilikusaidia mahali?
ile 100 ilinisaidia sana.
Oh, mambo iko sawa.
Eh, hiyo 100 ilinisaidia.
At least tunajua hivyo tukisaidiana kama mandugu tuna grow kama society.
Eh, iko sawa.
Unaelewa?
Eh, tuna grow.
Babe, tunaweza hivyo tuchukue hizo stuffs alafu urudi nazo, si ndio?
Yeah. Yeah, babe, tunaweza enda.
Sawa.
Ngoja kidogo. Mzee tena beba aje?
Ni nini tena bro?
Si ameniambia nikampea 100 saa hii ati atanunua data atanitext.
Bwana, mbona unanigombesha mbele ya demu yangu?
Sasa mzee si ameniomba, nilikuwa naenda kumuomba namba, sikujua ni demu yako. Akaniambia nimpe 100 atanitext usiku. Kwa hiyo data atabuy nayo data. Sasa hii tena inakuwaje?
Ile 100 hii yenye nimekupea.
Eh, hiyo.
Kumbe hiyo 100 ulikuwa umeenda kupea wasichana.
Hapana mzee.
Mimi nadhani nakusaidia pesa ya kwenda kula chakula hata ni kama ulikuwa njaa. Umeenda kupea wasichana.
Mzee, saa zingine inakuanga feelings.
Unaleta feelings kwa kazi.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Shida yako ni nini? Ukiendelea hivi utagrow.
Siwezi kura.
Utagrow.
Hapana.
Nyanya yako si ako na kidonda.
Eh.
Ushaishughulika.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Wewe uko nyumbani, si nyumba ni ya matope.
Eh.
Eh?
Eh.
Simiti wanaekanga na samadi ni kama yani venye sisi tuna furnish na simiti, tukipaka rangi nyinyi mnapaka samadi.
Mzee, lakini pia unaniaibisha sana.
Na kuaibisha aje? Sina kuambia ukweli, sio ndio ukweli?
Eh.
Eh, ukikuja Nairobi si ulichangiwa pesa ndio ukuje huku. Ilikuwa mchango, ukweli uongo?
Ukweli.
Sasa umekuja Nairobi badala work hard, wewe uko hapo kazi yako ni kufanya nini? Kufurahisha wasichana, si ndio?
Eh, eh.
Ni kutafuta wasichana.
Ni sawa.
Sasa hiyo pesa itabidi utanipatia na interest.
Eh.
Haikuwa unirudishie, lakini sasa itabidi kama ni hivyo itabidi umenirudishia hiyo pesa.
Ni sawa tu.
Eh. Si ndio?
Simwambia ni refund hata ka.
Akurefund kwa nini? Babe, kuja hapa nikwambie.
Yes.
Unaona huyu kijana huyu? Huyu kijana hata ndiye atoke ushago, alichangiwa kuja Nairobi. Huyu kwa ushago, sisi tukipaka rangi huku kwa nyumba, wao ushago wanapaka rangi na matope. Unaonanga venye wana mix matope na samadi, wanapaka hivi. Hiyo ni kama ku prevent pests.
Mzee, ni sawa.
Alafu ako hapa, we nani?
Ni sawa tu.
Ni nini tena?
Haina shida.
Haina shida aje?
Iko sawa.
Kwani tena umejam?
Sijajam bwana.
Unajam juu ya msichana wenyewe?
Niko sawa.
Alikuwa wako?
Hapana.
Sasa shida ni nini?
Lakini atanirefund.
Akurefund nini?
Ni sawa.
Akurefund nilikwambia umpe.
Hapana.
Mimi si nilikupatia 100.
Eh.
Ukaona ni sawa umfanyie nini?
Favor.
Umfanyie favor, si ndio?
Eh.
Sasa hiyo favor because sasa she is your favorite. Sawa?
Eh.
Itabidi umeenda kujifavor, ukitafuta venye utanifavor hiyo deni yangu. Sawa sawa?
Ni sawa tu.
Toka hapa enda humu. So babe, utanikumbusha tukifika huko center to buy zile shopping.
Twende babe. Yeah.
But you know, when you're dealing with nincompoos like him, you be careful.
Yeah.
Okay, huyu anaweza kudunga kisu. Eh.